Tumezungumzia swala hilo na uzuri kuna huo mwanya au nafasi ya kuweza kulipa kidogo kidogo. Kwa kulipa kidogo kidogo utalipa shilingi 150,000 kila mwezi, kwa sababu kiwanja kinauzwa 1,800,000. Ukilipa fedha taslimu sasa, maana yake unalipa 1,500,000, unapata discount ya 300,000. Kwa hiyo ukiwa na fedha taslimu unalipa 1,500,000 unapata kiwanja chako. Ukitaka kulipa kidogo kidogo unaweza kulipa 150,000 kila mwezi kwa miezi 12, inakuwa 1,800,000. Lakini kama mkurugenzi Kavishe alivyosema hapa, hata ukiwa na 1,000,000 sisi tutakusikiliza wewe. Njoo na kiasi chako cha fedha, tutaandikishiana. Ukiwa na 1,000,000 utalipa, halafu katika miezi michache iliyosalia, miezi mitatu utamalizia 500,000.
Tatu. Tumalizia 500,000.
Sasa hiyo maana yake ni takriban 150,000 kila mwezi katika miezi mitatu ambayo imesalia. Kwa hiyo hiyo nadhani huwezi kupata ofa nyingine yoyote mahali popote Tanzania, ofa nzuri kama hii kwa eneo zuri kama la Soga.
Why Salim Kikeke? Tumefanya kazi na mabalozi wengi na tunawakubali, sio kwamba yani waliopita hatuwathamini, tunawathamini wote. Salim Kikeke ni mtu mwenye watu wengi, ni mtu mwenye watu wengi, cha kwanza. Cha pili, anaitangaza dunia, na sisi vijana real estate tunataka tufikie duniani, kwa maana ya kwamba kuna watu wanaitwa diaspora wamemfollow kwenye akaunti yake na wanapigiana simu. Kuna Tanzania wengi wako nje ya nchi wanahitaji kuwekeza Tanzania, ndugu wanawaletea janja janja. Sisi vijana real estate tunasimamia hivyo vitu, kwa maana kwamba tumemtafuta Salim Kikeke kwa maana ya kwamba yeye atatuletea diaspora, diaspora wale wale sisi tutawauzia viwanja. Sisi tuna basic na vitu vyote, kwamba tuna uwezo wa kukuuzia kiwanja na tukakujengea. Kwa hiyo wale wa Tanzania ambao wako nje ya nchi wanaotuma hela kwa ndugu zao, ndugu zao wanaofanyia janja janja, sisi tumekomesha hiyo kitu. Kwa hiyo tumemtafuta yeye kwa maana ya kwamba aipeperushe bendera ya vijana real estate kufikia pale ambapo sisi tunapataka. Kwa maana kwamba Watanzania wengi wanaokuja huko wanalalamika kwamba bwana, nilinunua kiwanja, nimeambiwa kiko Bunju, lakini kumbe amevuka daraja. Yuko wapi? Bagamoyo. Sisi hatuna hilo. Viwanja viko Pwani, viko Pwani, viko Dar es Salaam, viko Dar es Salaam. Ndio maana tumemtafuta ndugu Salim Kikeke. Na haikuwa rahisi. Kazi kubwa sana. Nadhani nimekujibu.
Na niongeze tu alichosema mkurugenzi Kavishe, kwa sababu kama mnavyojua sera yetu ya mambo ya nje imebadilika sasa hivi, na wale watu wanaoishi nje ya nchi ambao ni diaspora kwa miaka mingi sana wamekuwa hawatambuliki rasmi, lakini kuanzia mwaka huu watakuwa wanatambulika, na hata kama wana hati za kusafiria ambazo zisizo za Kitanzania, sasa hivi wanaruhusiwa kuja Tanzania, wanaruhusiwa kuishi Tanzania bila visa, nafahamu, wanaruhusiwa kumiliki mali bila vikwazo vyovyote, iwapo watathibitisha kweli ni Watanzania. Na haijaishia hapo, serikali hii mnafahamu ni serikali sikivu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, vizazi vitatu vya diaspora. Kwa hiyo kama kuna Mtanzania leo ana passport ya Uingereza au Marekani, mtoto wake na mjukuu wake wote automatically watakuwa na uwezo na haki ya kuja na kumiliki ardhi na kuishi Tanzania kwa muda unaotaka bila ya kuwa na visa katika sera hii mpya ya mambo ya nje. Kwa hiyo na sisi ndio nafasi yetu ya kuambia diaspora, jamani, karibuni nyumbani, karibuni mje kuwekeza. Na vijana kama alivyosema mkurugenzi kwamba yale mambo ya kutuma fedha na unaambiwa tu nyumba inajengwa, unaonyesha kwamba nyumba ya jirani, hayapo sasa hivi. Nyumba ukinunua hata ukiwa nje ya nchi utaonyeshwa kiwanja chako, utajengewa na kuletewa kila kitu kwa uhalisi kabisa.
Vijana kwa kuendelea kutuamini. Ni 5 years on the road, bado tunaendelea kufanya nayo kazi, na kadri siku zinazozidi kwenda tunazidi kukua, lakini kile ambacho hata kama kinafanyika bado upendo nyinyi ambao mko mnatuonesha ni mkubwa. Mara nyingi event ikifanyika tu, kabla hata mabosi zetu hawajafika maofisini kwao, zile linki zinakuwa ziko tayari na impact tunaiona. Kwa tunawashukuru sana, na hivi nitakuwa ni sahihi kusema mjipigie makofi waandishi wa habari lakini tunawashukuru sana. Leo sisi sio waongeaji sana kwa sababu yenye shughuli ni vijana. Mimi nichukue nafasi hii again tena kuwashukuru, lakini kuwashukuru hili jambo ambalo linatokea leo haikuwa jambo rahisi.
Kumpata mtangazaji wa BBC wa kipindi hiki sio jambo dogo. Kwa sababu tumempata hapa, ana nini cha kuzungumza na sisi, mtaenda kujua pale baadaye. Lakini mabosi zangu, nichukue nafasi hii kuwapongeza, mmependeza kweli kweli. Hizi sifa zinasaidia ule mnyororo wa pesa usikatike. Mnajua eh? Kwa lazima tujipongeze. Basi mimi niwashukuru, asanteni tena kwa kuja. Tuendelee na hili.
Mbise au Mavise. Mimi ni marketing officer wa Vijana Real Estate. Tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa mradi wa Soga kama ambavyo mnaona bango letu linajieleza. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa kutujalia siku hii ya leo na kutuwezesha kufika mahali hapa. Pili, nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi za kuendeleza maendeleo Tanzania na kutuwezesha sisi kama Vijana Real Estate kuwepo kwa mradi kama huu mzuri. Nianze kwa utambulisho wa staff wetu wa Vijana Real Estate. Kwanza kabisa tuna sales officers wakiongozwa na Madam Samira. Yes, kuna Juliana. Pia tuna mhasibu wetu na pia ni secretary Madam Regina. Mimi ni marketing officer kama ambavyo nilikuwa nimekwisha kujitambulisha. Pia tuna production manager ambayo ni Ndembe Innocent. Kwa utambulisho huo mfupi, nipende kuelezea kidogo kuhusiana na mradi tunaozindua wa Soga. Ni mradi ambao upo Kibaha, Kongowe, Soga. Kwa mradi huu tumeupeleka kule kwa sababu ni moja ya jitihada za kumsapoti Mheshimiwa Rais kwenye barabara ya SGR ambayo ameiweka kuanzia Dodoma, inaanzia Dar es Salaam, Morogoro mpaka Dodoma. Na kwa kufika ukitoka stesheni yani Tanzanite, ukishapita Pugu, kituo kinachofuata ni Soga. Kwa hiyo wateja wetu na mabosi zetu tunawakaribisha sana kwenye viwanja na kwenye mradi huu. Mradi ni wa kibabe, mradi unaitwa Mwendokasi. Na viwanja vinaenda spidi kweli kweli kama jina la mradi unavyoenda. Kwa hiyo ukichelewa, usitulaumu. Mradi ni mkubwa lakini unaenda spidi. Kwa hiyo wai viwanja vizuri, sehemu site nzuri, hivyo. Tunawakaribisha sana waandishi wa habari pia muwe na viwanja, mje mnunue kule pamoja na Watanzania wote na watu wa nje ya nchi. Asante sana kwa nafasi ya fupi ambayo nimepata. Asante.